Naomba dakika mbili, dakika mbili, sikiza hapo, sikiza hapo. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 na ule mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 na mstari wa 17. Biblia imesema hivi, sikia kwa makini, dakika mbili tu, dakika mbili. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, my God, my God, amekuwa kiumbe kipya. Ehe, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Biblia imesema hivi, mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, mtu ambaye amempokea Kristo Yesu, tazama amekuwa kiumbe kipya. Nisikilize, ni sehemu moja tu, ni kwa mtu mmoja, ni kwa kiumbe kimoja tu ambacho ukikikaribia hicho unasahauliwa yote uliyoyafanya, yote machafu uhuni uliofanya, dhambi ulizotenda, uzinzi uliofanya, ukahaba uliofanya, mauaji, vyote ulivyofanya vinafutwa, alafu unabaki pure, unabaki mweupe. Ni kwa kumkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha. Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, tazama amekuwa kiumbe. Yani ile tu unaposema Yesu, kuanzia leo nimekubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hapo hapo historia yako ya dhambi, takataka zote, historia ya laana za ukoo, magonjwa yaliyopandikizwa yote yanafutwa. Tazama unakuwa mtu mpya. Ni kwa kumkiri Yesu peke yake, my friend. Yesu ndio dili ya mjini. Ukiwa una Yesu, maana unatembea na matakataka uliyoyafanya yote. Kuna watu ambao mna mizigo ambayo hamjaisababisha, imesababishwa na wazazi wenu, babu zenu, bibi zenu waliopita, ndugu zenu waliopita, waliokufa wengine. Kuna marana ambao mnatembea nayo, lakini sio ninyi mlioyasababisha, yamesababishwa na watu wengine ambao washapita, wengine wenda washakufa, lakini mpaka leo yanawatesa. So my friend, ukitaka hayo marana ya kuachie, ukitaka hayo matatizo yatoke ndani yako, ukitaka uwe salama, ni kuokoka, ni kuamua kusema Yesu, kuanzia leo na kukubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hapo ndipo utakaposamehewa, my friend. My friend, uokovu, yani dili ni kuokoka. Kama una Yesu, my friend, hebu amua kuokoka, amua kuokoka. Hebu kama hujaokoka, hebu rudia maneno haya, alafu nitafute kwa namba, nitakupatia hapo juu. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nina mizigo mingi ndani yangu ambayo imenilemea. Yesu Kristo, ninaitua mbele zako. Kuanzia sasa nimekukiri wewe ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Namba yangu ya simu ni 0625825503, 0625825503. Nitafute muda wote, nitakusaidia katika jina la Yesu. God bless you. Amen.